Baada ya klabu ya soka ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, hapa namzungumzia Mo Dewji, kutangaza kwamba wamevunja mkataba na SportPesa ambao walikuwa ni wadhamini wao kwa misimu kama miwili ama mitatu hivi iliyopita, na mpaka hivi sasa ambao msimu wa mwisho huu ndio ambao waliingia makubaliano na wanadai kwamba hawataongeza mkataba mwingine. Na stori ambazo tumezipata ni kwamba klabu ya soka ya Simba wapo katika hatua za mwisho kabisa kuchukua udhamini ama kuendelea kudhaminiwa na Chevrolet, wadhamini wakubwa wa klabu ya soka ya Manchester United, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa ipo katika kiwango bora bora sana katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, na imekuwa ikilamba tuzo kadhaa ambazo zimefanya timu hiyo kuwa juu zaidi. Na moja ya tukio kubwa kabisa ambalo limeweka klabu ya soka ya Simba katika kiwango bora ama katika nafasi ya juu na kufahamika zaidi ni la mwaka 2020 mwishoni kabisa, ambapo ilichukua tuzo ya timu ambayo imeongoza kukuza akaunti ya Instagram kuliko timu zote duniani, huku timu kama vile Tottenham Hotspur zikishika nafasi ya tatu na zingine zikiambulia nafasi za chini chini kabisa. So timu hiyo ilishika nafasi ya kwanza duniani na watu wengi wakaanza kuifahamu timu hiyo ni timu gani, ikaanza kufuatiliwa na kuendelea kujizolea mashabiki. Sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, yeye amedai kwamba mashabiki na wapenzi wote wa klabu ya soka ya Simba watulie tu, wasiwe na wasiwasi, kwani lengo lao ni zuri, sio lengo baya, kwani mafanikio kama iliyopata ikiwa na SportPesa na Chevrolet ni kampuni kubwa kuliko hiyo ya SportPesa, na manake malengo yao yatatakiwa yafanikiwe na yatafanikiwa tu kwa sababu Chevrolet ni kampuni kubwa na inadhamini timu kubwa hiyo kama ya Manchester United. So mashabiki wa klabu ya soka Simba watulie na watulize jazma, na hasa katika stori ambazo za chini chini zimeenea ni kwamba Mohamed Dewji anataka kuitapeli timu ya klabu ya soka ya Simba. Yeye anadai kwamba watulie tu kwa sababu yeye sio lengo lake, ana lengo zuri tu na klabu ya soka ya Simba. Kwanza sio mshabiki tu wala mwekezaji, yeye ni mpenzi wa klabu ya soka ya Simba. So anafanya kazi kutoka moyoni na anaahidi makubwa zaidi katika klabu ya soka ya Simba, kwani kwa hivi sasa ndio maana yupo katika harakati za mwisho kabisa kuunganisha ama waendelee kuthaminiwa na kampuni hii kubwa ambayo itaweza kuwatangaza Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kumbuka Chevrolet ni wadhamini wa Manchester United kwa sasa, ni kama msimu wa 4 kama sio watano sikosei, tokea waanze kuidhamini timu hiyo ya Manchester United. Klabu ya soka ya Simba ikumbuke kwa hivi sasa wapo katika kiwango bora sana, ambapo wanashiriki makombe matatu tofauti: kombe la shirikisho, michuano ya klabu bingwa Afrika pamoja na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo kote wako vizuri sana na kote imeonekana kuwa ndo timu tishio zaidi, na anadai kwamba mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, yeye anasema lengo lao ni kufika mbali zaidi ya hapo, ingawa kwa hivi sasa wako mbali, lakini sio lengo lao. Ni mbali kuliko timu zingine, lakini lengo lao ni kuwa timu bora zaidi duniani. Napotaja timu kama vile Bayern Munich, Manchester United na Manchester City, basi usisahau kuitaja klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa, kwa sababu moja ya timu ambayo imekuwa tishio zaidi barani Afrika ni klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe haijaruhusu bao lolote lile katika michuano ya klabu bingwa Afrika na kuacha midomo wazi, hasa kwa rais mpya wa CAF Patrice Motsepe ambaye yeye ni mmiliki wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ambayo na yenyewe ipo katika kiwango bora sana. So unaambiwa klabu ya soka ya Simba sasa wamewasa tu mashabiki wake na wapenzi wake kwamba watulie tu, mtaona mambo makubwa yanakuja. Kama mlidhani haya ndio mambo makubwa, basi yanakuja makubwa zaidi ambayo hata nyinyi wenyewe hamwezi kuamini ama hamwezi kutarajia kama je, hizi ndio zilikuwa plani za klabu ya soka ya Simba katika kufanikisha malengo yao. Ikumbukwe kwa hivi sasa klabu ya soka ya Simba ametangaza kuchukua makombe yote ambayo wanashiriki, ingawa walikosa kombe la Mapinduzi, lakini ikumbuke pia wakadai kwamba kuna kombe limeanzishwa ambapo litaanzishwa hivi punde tu, ambalo litasimamiwa na rais wa shirikisho la mpira duniani Gianni Infantino, ambalo linajulikana kwa jina la Africa Super Cup, yani wale mabingwa Afrika watacheza tu mechi ngapi tu, alafu then atatangazwa bingwa. Na wanadai kwamba watatoa wachezaji bora na watatoa tuzo nyingi nyingi sana, yani tuzo nyingi nyingi ambazo zitatoka katika klabu ya soka ya Simba kama moja ya plani zao katika uwekezaji wa klabu hiyo. Anamaliza hivyo Mo Dewji. Thanks for watching.